Sana. Unadhani nini ambacho leo kimekuvutia?
Furaha imenizidi kima mpaka nashindwa nini cha kuzungumza. Kwanza kabisa naomba tujipongeze mimi na mashabiki wenzangu wote wa Dar es Salaam Young Africans na Tanzania yote kwa ujumla kwa kuingiza timu fainali kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii toka dunia ianzishwe. Dar es Salaam Young Africans tumetinga fainali. Kitu cha kujivunia na fahari ya Tanzania na Afrika kwa ujumla ni Young Africans. Kwanza leo Nabi aliingia na mfumo alioingia nao siujui. Maana yani jinsi alivyopanga kikosi ni tofauti na kilichotokea. Kaingia na staili ya kujilinda huku akishambulia kwa kushtukiza, huku akiwasoma Marumo Gallants wanakujaje kwenye mchezo wa leo. Na dakika 15 za kwanza alifanikiwa kwa hilo. Dakika 15 za pili nadhani aliwaambia wachezaji wake kwamba sasa tunacheza kwa staili hii. Young Africans ikabadilika. Dakika 15 za tatu cha kipindi cha kwanza Young Africans ikabadilika zaidi, ikacheza ule mpira wake ambao wengi wanaofahamu Afrika hii kwa sasa. Tukafanikiwa kupata goli la kwanza kwa sababu defense yao pale katikati walikatika, tukakutana na defense yao ni mbovu tofauti na defense yetu sisi. Pasi mbili ya tatu ikamfikia Mayele, kamkimbiza mtu kaenda kaweka kitu chuma ya kwanza. Tukasema alhamdulillah, sasa hapa tuna relax, tunacheza mpira wetu tuliozoea. We are Young Africans, tukutane fainali. Kipindi cha pili wakaja na moto Marumo Gallants wanataka kutufunga goli 4. Kasema kwa Yanga hii haiwezekani. Chezeni mpira, si tunaruhusu mcheze mpira, si tunataka matokeo, tushayapata. Lengo halikuwa kupata matokeo.
Sio kupiga pasi nyingi.
Lengo halikuwa kupata matokeo. Lengo halikuwa kucheza mpira. Lengo lilikuwa kutinga fainali. Tumefanikiwa. Nafasi walizotuachia tumezitumia nafasi hizo hizo ili kuadhirishia kwamba sisi tuna ubora sehemu hii na tuna udhaifu sehemu hii. Madhaifu yetu mmeshindwa kuyatumia, madhaifu yenu tunayatumia. Tukaweka goli la pili. Nabi akabadilisha mfumo. Akaweka sijui fasi ya 4 sijui ya 5, maana yake Nabi ana nafasi 7 katika mifumo yake. Aliweka fasi ya 4 sijui ya 5, Yanga ikabadilika, ikawaachia mpira wote wacheze wao. Wana mark, wanapiga counter, wanapiga pasi mbili, tukutane kwa mabeki. Bahati nzuri ikawa kwao. Dakika za mwisho kuanzia 80 wakabadilika, wakawa wanatafuta goli kwa hali na mali ili wasitoke patupu kabisa. Wamefanikiwa kwa hilo. Lakini kimsingi Nabi ni mwalimu.
Una nini cha kuwaambia? Mnaelekea fainali sasa. ASEC Mimosas ama USM Alger, unatamani nani ambaye ungekutana naye?
Kwa hapa nilipofika, wajichague tu wenyewe. Wakishindwa kujichagua waungane wanifate.
Wakufuate wewe. Unadhani huu ubora wenu labda unachagizwa na nini? Labda kuwa na wachezaji imara zaidi ya mmoja mmoja, ama Profesa Nabi anawafanya wengi kwa bora zaidi?
Timu yoyote ukiwa na uongozi imara, basi na timu pia inakuwa imara. Unakuwa na uongozi ambao unajua mpira ni nini, mpira unahitaji nini, basi na timu yenu pia inakuwa bora, kwa sababu wataangalia wapi panahitaji nini, wanarekebisha. Kuanzia rais anaojua mpira, makamu wa rais anaojua mpira, hao wakina Walter, wakina Ali Kamwe, Priva, wote wanaojua mpira. Unakutana na profesa mwenye mpira wake Afrika, Nasreddine Nabi.
Nabi. Wanasema kwamba mechi za kimataifa hazijui kuzicheza, lakini sasa hivi
Walisema aje hapa mmoja aseme kwamba Nabi hawezi mechi za kimataifa na 100,000 kwa ajili yake.
Na wengine wanasema kwamba mmekutana luza.
Hii luza ndio ilowafanya wakachoma moto katikati ya uwanja South Africa.
Pale pale
Hapa tuliposhinda sisi leo 2.
Wao wamechoma moto,
Wao walienda kuchoma moto ili wapate matokeo na hawakuyapata.
lakini wanasema kwamba huwezi ukawafananisha Orlando Pirates na Marumo Gallants.
Marumo Gallants ukiwachukua kuwaleta kwenye ligi ya Tanzania Watashindania ubingwa na Yanga tu, sio timu nyingine.
Sio Simba tena.
Kwa South sio timu nyingine, sijasema Simba, sijui Azam, sijui Singida.
Mpinzani wa Yanga hapa Tanzania si Simba.
Kwa akija hapa Tanzania atagombania ubingwa na Young Africans, sio klabu nyingine.
Hakuna mwingine.
Hakuna. Mpira tumeuona leo umepigwa. Na mpira wa South Africa ndio ule. Pasi nyingi, chenga nyingi, mbio nyingi, mipango hakuna.
Shukrani ndugu yangu.
Asante sana.
Afrika ndugu, vipi?
Yes. Safi, mambo vipi?
Amani ipo?
Iko ya kutosha.
Umeliona boli limetembea?
Yani hii timu kimsingi watuhamishe kwenye ligi, tusishiriki Tanzania.
Kabisa.
Tuende La Liga.
La Liga tena?
La Liga.
Una uwezo?
La Liga.
Uwezo upo?
Uwezo wa timu tulionayo, labda tucheze na Madrid, tucheze na Barcelona, au ndo tunaweza tukapambana.
Kabisa.
Nani wakuja? Sisi aje yoyote. Aje yoyote. Aje yoyote.
Aje yoyote.
Yoyote aje.
Yaani mko tayari?
Kwa yoyote.
Atakayekuja.
Kwa timu hii aje Aseki, aje nani? Aje. Na anakufa.
Wewe mchezo huu wa leo nani ambaye amekuvutia? Unaweza kusema nani ambaye angepasa kuwa man of the match hii leo?
Daktari wa mpira.
Aucho.
Daktari wa mpira.
Ama Aucho.
Aucho. Umeona kazi yake pale katikati?
Nimeiona.
Umeona?
Nimeiona.
Kuna nini sasa zaidi hapo? Ndio mchezaji kwangu mimi nimeona mchezaji ambaye amecheza vizuri, japo timu nzima imecheza vizuri, lakini man of the match nampa Aucho.
Ulitegemea magoli mawili ugenini?
Kimsingi ukiangalia, ukielezea mpira kama mpira ilikuwa ni ngumu. Sikuamini ushindi, nilikuwa najua tunaweza tukadraw, tunaweza labda tukapata goli moja, lakini 2-0. Surprise.
Una nini cha kumwambia Fiston Kalala Mayele? Ametia kamba leo na amekuwa assist, ametoa assist na vile vile ameongeza idadi ya magoli, ana magoli 6. Una nini cha kumwambia Fiston Kalala Mayele mkongo huyu?
Nampa maua, achukue maua yake, achukue maua yake.
Kuna wa kumweza Tanzania na hata East Africa?
Unapomtamka mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele, mfananishe na Haaland.
Amekuwa Haaland tena.
Haaland. Bongo utamfananisha na nani?
Unamkosea Mayele bwana. Mayele kama Haaland.
Haaland huko. Hata Afrika hapa hayupo. Nitajie striker gani?
Hapa Afrika?
Nitajie ni nani?
Mimi siwajui.
Ndio maana nakwambia Haaland Uingereza huko.
wa Uingereza.
Ndio anaweza yule ndio anaweza kupambana na Mayele. Hakuna mwingine wa kumlinganisha. Hakuna mwingine wa kumlinganisha.
Kabisa.
Kabisa yupo.
ASEC Mimosas dhidi ya USM Alger. Unadhani nani hapa ambaye wewe ungetamani aingie finali ili uende kukutana naye?
Kwa Yanga hii Aje yoyote.
yoyote. Unamudu.
Ikiwezekana wajiunganishe.
Iwe timu moja.
Timu hii Aje tucheze na sisi.
moja. Mbona mashabiki Yanga mbona kama mnamaliza maneno wakati bado?
Sio kwamba tunamaliza, angalia uwezo wa timu tulionayo, angalia uwezo wa mwalimu, angalia mchezaji mmoja mmoja anavyofanya kazi uwanjani. Unakuwa na wasiwasi gani? Hakuna wasiwasi.
Niko na mdau mwingine hapa. Profesa Nabi amewadhihirishia Watanzania kwamba ni profesa kweli. Kamba mbili ugenini South Africa. Mchezo kwanza wewe binafsi ulitazama kwa jicho la ngapi?
Yaani nikimwangalia huyo. Kwanza nikifika saluti.